Ni siku nyingine tena ambayo nakuja hewani kwa ajili tu ya kujenga ama kutengeneza kile ambacho kilicho bora, na naomba ukae karibu na mimi ili uweze kupata vile ambavyo vitakuwa vina maana na msingi mkubwa sana katika maisha yako. Mimi naitwa Sancho JR, ukipenda kuniita Sharma, yote ni majina yangu, na hii yote ni kwa ajili ya kurekebisha pale ambapo nahisi hapako sawa, kwa sababu kuna kila kitu ambacho kinanisimamia, lakini nisiwe muongeaji sana bila kusema kile ambacho kinanipa nguvu na kunisimamia hapa na pale. Nipishe B Family ndio kitu pekee ambacho kinanipa nguvu cha kuongea haya yote. Tangazo. Naam. Hiyo ni B Family ambayo inapatikana YouTube. Ukiingia unaweza kusubscribe na kufuatilia kila kitu ambacho kipo hapo. Leo nipo Gongo la Mboto Ulongoni, sehemu moja wanapaita Mwembe Supu. Kuna kitu ambacho kimenileta huku, nadhani wewe utakuwa wa kwanza kukishuhudia ama kukisikia, na kuomba unipe masikio yako ili uweze kusikia yale yote ambayo yametokea. Kuna mtu niko naye hapa, natumaini kwamba unatamani sana kujua ni nani na kitu gani ambacho atakizungumza. Nipe nafasi hiyo. Habari.
Salama.
Hii ni kipindi ambacho kinalenga sana jamii na nipo kwa ajili yako wewe hapa. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana katika social network, ni vitu ambavyo havikuwa vizuri kijamii ama katika mazingira ambayo watu wanaishi. Sijajua hivyo vitu kwa upande wako wewe vilikuwa vina mtihani gani, hususan kuna klipu ambazo zilikuwa zinaonyesha wewe ni mwanamke ambaye ulikuwa unakimbizwa ukiwa ni mjamzito miaka hiyo iliyopita. Je, hiko kitu kwako sasa hivi umekichukuliaje?
Ila kiukweli zile clip mbona za muda mrefu.
Ya, ni za muda zinaonekana, lakini kwa sababu zinaishi, unajua katika kitu ambacho kinachukua nafasi kubwa kuonekana ni social network. Kwa hiyo sisi baada ya kuona tukatamani kujua zaidi nini ambacho kimekusibu.
Sawa, ila kwa kuwa amekuja, acha niseme. Kipindi kile kiukweli nilikuwa napitia magumu sana sana. Yani mume wangu alinitesa sana. Unajua kunitesa? Yani hata nikikumbuka na yani naumia. Ila acha niseme. Yani ilitokea mume wangu mpaka ananihitaji kinyume na maumbile. Yani ni hivyo. Nikikumbuka naumia sana.
Huyo mwanaume ambaye alikuwa anahitaji hiko kitu, wewe ulikaa naye kwenye ndoa ni muda gani ambao umeishi naye?
Miaka 5 iliyopita. Ni muda sana.
Ina maana katika miaka yote mitano alikuwa anajaribu kuforce hiko kitu, ama kuna muda ulifika yakabadilika akawa anakuoneshea picha nyingine ambayo wewe hukuwahi kuiona?
Yaani kiufupi yule baba alikuwa ananitaka kinyume na maumbile. Yaani alikuwa hana mapenzi ya dhati.
Kwa miaka yote mitano ambayo umeishi naye.
Yote. Yaani ilifikia stage mpaka mimi familia yangu ikanitenga kabisa.
Umezungumza kwamba familia yako ilifikia hatua ikawa inakutenga.
Ndio.
Sasa ilikuwa inakutenga kwa maana gani? Kwamba wao walikuwa wanashinikiza iko kitu kifanyike, ama walikuwa wanakutenga kwa mfumo upi?
Yaani walinitenga kwa sababu baada ya kuniona mimi yani naikataa ile ndoa, namkataa yule mwanamme, ikiwa hawajui ni mambo gani mimi ninayopitia nyuma hapa nzia. Kwa ikanibidi mimi niikatae kabisa ile ndoa, nirudi nyumbani. Ila namshukuru sana mama yangu, namshukuru kwa sababu alinipokea kwa mikono miwili na akanipa ujasiri. Namshukuru mpaka hivi sasa wanavyoniona, nashukuru. Japo nipo katika penzi lingine kama unavyoniona.
Pongezi kwa mama ambaye umempambania sana mtoto mpaka leo hii anafurahi, lakini kuna vitu ambavyo unatamani kuvijua na wewe ambaye unanitazama unatamani kuvijua zaidi, kwa sababu tumeona kwa muda wote wa miaka 5 aliishi na mwanaume ambaye alikuwa anatamani Kumuingilia kinyume na maumbile. Usiende mbali na mimi, ungana na mimi, tuna muda mchache sana umesalia, lakini hatuwezi kumaliza kila kitu kwa sababu tuna kitu ambacho kinatupambania, na hii yote ni B Family kwako studio kunionyesha vile ambavyo B Family inafanya kazi kwa ubora zaidi, alafu tunarudi tena kuendelea na kimkasa hiki kifupi tu kukupa hatima na tamati ya hiki chote ambacho kiko hapa.
Niliongea naye ndio.
Najua kwa sababu nilikuwa naongea ni mimi, sio Angel. Na ndio maana nimekuja kukupa ushauri tu. Ukweli Angel hakupendi.
Naam. Sasa turudi pale pale. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina madawati ambayo inasimamia haki za mwanamke au haki za binadamu. Wewe miaka yote mitano uliweza kukaa na huyo mwanaume, haukuweza kuenda katika swala la kisheria zaidi ili kuweza kuchukulia hatua hilo jambo, au wewe mwenyewe ulikuwa unafanya kwa kumlinda huyo mwanaume ikiwa yeye mwenyewe hahitaji kukulinda?
Sijawahi kwa sababu alikuwa ananitishia kunipiga endapo nitapoenda kusema huko kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo sikuweza. Ila kama na miaka kama miwili nilisikia story kwamba yule bwana alikuja alipata ajali ya bodaboda na akafa hapo hapo. Kwa haikuwa na haja ya kuendelea, yani ikawa imeishia hivyo.
Kwa hiyo kabla hujatimiza lengo lako la kumpeleka polisi, ukaja kupata taarifa kwamba amepata ajali, na kipindi hiko ulikuwa tayari ushaachana naye.
Nishaachana naye.
Ila kipindi ulichokuwa nacho uliokuwa naye miaka mitano yote haukuwahi kufanya hivyo kumpeleka katika chombo chote cha sheria.
Hapana, sikuwahi.
Ulikuwa unampenda sana.
Amna, sio kumpenda.
Ila
Yaani sikuwa na akili hiyo. Kwa sababu kwa matatizo nilikuwa napitia, yani sikuwa bado na wazo hilo kiukweli.
asante sana. Bado unaendelea kuwa hapa, lakini muda wangu naona unaitupa sana mkono. Muda wangu ni mchache sana, lakini bado natamani nikupe kila kitu ambacho kinakuwa bora zaidi. Sasa unawashauri vipi wale wanawake ambao leo hii wako wanatazama, ama wanawake ambao wanatamani, wanashawishika kuingia kwenye ndoa? Unawashauri vipi mradi na wenyewe waweze kujifunza?
Na washauri wanawake wenzangu wawaangalie wanaume ambao wale yani wana hofu ya Mungu. Yani wana hofu ya Mungu, yani wacha Mungu hivyo, yani wachunguze kabla hawajaingia kwenye ndoa. Wakishamuona mwanamume ana hofu ya Mungu, basi anaweza akaolewa naye.
Na swala la kuchunguza linatakiwa liwe katika muda gani?
Sio muda mrefu, inategemea wao wapo kwenye mahusiano, yani mahusiano yao yana muda gani.
Je, swali la kizushi linarudi kwako. Vijana wengi tumekuwa tunatamani tuchunguzane, lakini kwenye kuchunguzana tunakuwa tunachunguzana. Je, kipi ambacho ni sahihi? Tunachunguzana tukiwa nje ama tunachunguzana tukiwa ndani, ikiwa tendo tunalifanya tukiwa tumeoana? Wewe unakionaje iko kitu hapo unapozungumzia kwenye kuchunguzana? Tunachunguzana kwa namna gani?
Yani wachunguzane yote yote, kwa sababu ninaweza nikamwambia amchunguze nje, kumbe ndani ana madhaifu yake. Kwa hiyo wachunguzane kote kote.
Asante sana, asante sana kwa wewe ambaye umeungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu bora, kipindi chetu ambacho kinakupa nafasi ya kujifunza zaidi, hususan changamoto zote ambazo tunakutana nazo katika jamii inayotuzunguka. Usiwaze, usiende kushoto. Dondosha komenti yako hapo kupitia akaunti hiyo ya B Family 6666 ili uweze kuniambia mtaani kwako kuna changamoto gani, ili niweze kuja kupita nayo, watu waweze kujifunza zaidi kupitia hayo ambayo wewe umeyaona. Sikukupa jina la mwanamke huyu, lakini nilikuwa natamani sana mwishowe ndio aweze kukwambia yeye anaitwa nani. Na kwa sasa furaha aliyokuwa nayo, anatamani acheke kwa sauti, akuoneshe kwamba yeye anafurahi sana. Hebu waambie unaitwa nani wewe?
Kwa jina naitwa Miki Idi. Kama mnavyoniona kwa sasa nina furaha. Nashukuru, nashukuru.
Hebu cheka kidogo waone kweli una furaha. Oa, huyo ndo Miki Idi bwana. Kabla ya kumaliza niweze kushukuru wale ambao wako nyuma ya kamera.
Namuona pale director Kipande Chitomwa, kinyama kidogodogo cha hamu. Hiki ni kitu ambacho kinahamasisha sana, lakini pia kameramani wangu ambaye anafanya vizuri sana wanamuita Nivan mtu mbaya. Mimi naitwa Sancho JR, ukipenda kuniita Sharuma nitakuwa ni bomba sana na nitakitika hilo jina, au sio? Ungana na mimi, usisahau kudondosha comment yako, gonga like na kuniambia kitu gani ambacho unatamani kuletea kupitia B Family 6666. Bye bye.
Endelea kutufuatilia katika chaneli yetu ya B Family ili kupata kilicho bora. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Kama kuna changamoto yoyote katika mtaa wako, basi wasiliana nasi katika namba inayopita hapo. B Family itafika muda na wakati wowote. Asanteni.